Believe that you're beautiful. Acheni kung'ang'ania ndoa za kudhalilishana, za kufedheheshana. Limetokea mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, unaendelea kung'ang'ana nayo mahusiano ili tuonekane mwanamke upo kwenye ndoa. Huo ujinga. Hizo fedheha za tena, fedheha hizo siku hizi mbaya, kwa sababu ni public. Mtu anakuembarrass, anakuharass on public. Kama watu walikuwa kwenye heshima fulani, kama Aisha wetu hapo kuna mheshimu, watu wameona wife material, mwanamke huyu huyu kweli jamani anajua kupika. Kumbe wanaume kupika tu hakuwafanyi wawe wastaarabu, kupika hakuwafanyi wawe wanaume wema. Kumjali, kumtekea, kupambana, mume wangu jamani anamlisha, yani yale mahaba, kumbe hamna kitu. Mwisho wa siku, listen up, know yourself, know your worth. Mwisho wa siku mimi naongea mimi na content Onesmo utaipeleka. Know yourself, know your worth. Jua wewe ni nani, jua thamani yako. We live and we learn. Lazima tuishi, lazima tujifunze. Hapa sasa hivi mimi niko kwenye mshangao kwamba yule alivyokuwa anampikia mwanaume na kumlisha mahaba yote, mwanaume kaenda hadi kumpiga.
Do.
Sasa imagine mwanamke wa Kitanzania wa kawaida alikuwepo tu mtaani, sio celebrity, anapitia maisha gani ya ndoa? Watu wananyamaza. Mama Gwajima amesema jamani, ripotini matatizo ya kupigwa na matukio ya kudhalilishwa, ripotini. As a woman you need to stand up for yourself and say no to easy violences, easy abuse. You need to say no to them. Ukiendelea kuzi-entertain, ukiendelea kuzi-entertain, ukiendelea kuzi-entertain, kesho kesho kutwa thamani yako na heshima yako itashuka.
Sure.
So acheni kung'ang'ania ndoa ambazo zinakufedhesha na kudhalilisha.
Lavidavi.